Hiyo ni Simba Ulaya. Wiki moja nusu fainali mbili. Ah, shukrani. Wiki moja nusu fainali mbili.
Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana viongozi wangu, technical bench kwa ujumla na mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Dua na sala ndizo zilitufikisha hapa, bila kumsahau mwekezaji wetu. Mpira ni kuwekeza na unaleta wachezaji wa staili gani? Miaka yote mwekezaji wetu alikuwa analeta wachezaji nafikiri wa kawaida. Mwaka huu kaamua kwenda na slogan ya ubaya ubwela. Tuna wachezaji wenye quality ya juu, kana kwamba hata mimi mzee wa mipasi milioni nakuwa na enjoy, naongea neno ambalo aliharibu taratibu zetu za nchi, naongea neno la kispoti zaidi. Timu yangu ina vitu vyote, na ball balance, na ball technical, na ball blend, na ball food, na ball speed. Yani BB zimekamilika zote. Na timu yetu kama unavyoona sio kauka nkuvai. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na hata ukiangalia kwenye masuala ya injury sio kivile, jopo la madaktari Edwin na wenzao wote unaona wako vizuri, na hichi chote kinachagiza hata meneja yetu Patrick Lemamu anajua jinsi ya kuiseti timu. Leo tuende na nani, kesho tuende na nani, lakini wote, yani timu yetu imekuwa kama family moja. Na ukiangalia kuna slogan moja kama umefuatilia timu yetu, kabla mechi ijaanza, aiza mechi imeisha, kuna design ya duara lile la kati lile, wanapiga mikono namna hii, ile umoja na mshikamano. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mungu wangu, si masiala hasa asilimia kubwa sana kizazi hichi cha karibuni akijapata bahati ya kuiona Simba inaingia nusu finali hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Hii kwenye mashindano haya yetu hapa tumezoea, lakini kimataifa hatujapata bahati asilimia kubwa watu kuiona live. Lakini mimi kama mimi wa mipasi milioni nilipata bahati ya kula mkate wa Sia, niliona Simba ikiingia nusu finali, lakini kila ulikuwa ukimwambia alikuwa anakataa, alikuwa amini. Asilimia kubwa wako kama wanafunzi wa Yesu yule Tomaso. Namshukuru sana Mungu wangu kwa hichi kilichotokea kakaangu, nusu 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 hizi. Hata mimi kakaako bwana naendelea kufarijika, naendelea kufurahi, na unajua mimi nashiriki sana ibada. Namwomba Mungu wangu kila Mtanzania kumtakia kila laheri. Leo nimetimiza miaka 12 na miezi 11 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Hiyo ndo slogan yangu. Ibada kila kitu, na Simba ndo kama unavyoona, na ndio maana mimi nikiona mshabiki wote wa Simba anafanya fujo na kuwasiliziki. Kwa nini fujo za nini? Mchezo wa mpira unahitaji fair play. Fujo, uharibifu wa mali za umma ni mwiko kisoka. Fair play, watu wapendane, watu tuheshimiane katika football. Na hichi ninachotaka nikwambie ndicho kilichofikisha Simba Sports sasa hivi. Wachezaji wote ukiangalia Simba Sports wote, mwalimu ndo kama baba yao Fadlu David, wanamsikiliza kwa kila kitu. Hii nayo ndo inaochagiza iliyosababisha mpaka Simba tunakwenda nusu fainali zote mbili, hii hapa nyumbani na ya ugenini vile vile blaza.
Baada ya kuona Azam waliondoshwa na Mbeya City na leo hapa KMC ndio walikuwa wa kwanza kupata bao. Kipi kilikuwa kinakujia kichwani kwenye huu mchezo wa leo mzee wangu?
Wachezaji wetu wengi wanajuana juana. Kuna mchezaji pale Peter Marianzi, nakumbuka kipindi kile Mbeya City yenyewe ile. Na katika timu ambazo za hapa ndani hizi za mikoani, Mbeya City ndio timu pekee iliingia na moto wake na ilishatusumbuaga sana. Nakumbuka kipindi kile Marianzi na Kaseke ndo walikuwa wanawika mawinga winga wale kipindi kile, wakina Mugano yeye ya nini. Kwa hiyo ilikuwa Mbeya City ilikuwa zambarau zambarau kweli. Sasa mimi nilipoona kwamba ametangulia ile goli moja, nilikuwa sina wasiwasi. Simba Sports tuna technical bench lilotimia. Kuna mpaka msoma lamani ya mechi. Nikajua kabisa kwa kikosi tulichokuwa nacho, nikiangalia Mbeya City quality yao, nilijua tu muda wote tu lazima tutapiga. Lakini kocha wetu Gadola Mwembamba Fadlu David alimaliza mechi kipindi cha kwanza, cha pili akawa anapiga shosho, wachezaji wakawa wanafanya mazoezi, shughuli ikawa imekwisha. Kwa hiyo Azam, unapoongelea Azam walivyofungwa na Mbeya City na Simba Sports ni vitu viwili tofauti. Azam wana wachezaji wazuri, lakini ninachokifikiria kwa Azam wanakuwa kama wanadharau fulani, wakijiona kwamba wao tayari washamaliza kila kitu. Simba Sports sisi hatujafikia huko. Simba Sports kama unavyomuona nyoka, awe mdogo awe mkubwa, wote wanachapwa kwa bakora hii moja, uzito ule ule. Tulilijua na tulishalishupalia. Na ili pamoja nitarukia mbali zaidi, tunakwenda kucheza na wajamaa waliowatoa Zamalek. Sio kwamba ufikirie kwamba Simba Sports kwamba mashabiki kwamba tayari tushabweteka kisa tumemtoa Al Masry ambao kwa yuko nafasi ya 4 sio ya 5, na hii nafasi tuliyopata tuko nafasi ya 4 kafu.
Kwamba labda tutabweteka na timu ambayo haiko hata nafasi ya 20 katika viwango vya CAF. Slogan yetu ile ile ya Simba nguvu moja, na Simba sio kuku, na Simba anyatiwi. Kwa hiyo tutakwenda full masinondo, na hili nataka niwape angalizo wana Simba zangu, ili tuendelee, heshima yetu endelee kuwepo. Kama uliomba dua kwa kunywa maji glass 3, Simba tuingie nusu finali. Na waomba sio kunywa glass 3, wanywe glass 12, Simba tuendelee hatua nyingine. Tusiwadharau, sio timu ya kubeza, wanacheza kitimu. Na mchezo wa mpira lolote linatokea, usije ukashangaa mara mende kadondosha kabati. Kiukubwa wao na sisi ni vitu viwili tofauti. Na imani kabisa kwa kupitia Fadlu Davids, sisi kwetu sisi kama ni bonus tosha. Wasauzi wenzake anawajua. Kashafundisha Sauzi anajua. Cape Town tunajua tunaenda kuishi kwa staili gani tukapate matokeo. Lakini sasa angalizo la mwisho, mechi yetu tuimalizie hapa hapa Lupaso. Tuimalizie hapa hapa Tanzania kwenye uwanja ambao tutakuwa sisi ambao tutakaicheza na wale jamaa hiyo tarehe 20. Mechi tuimalizie hapa hapa, Pasaka tuimalizie hapa hapa. Kule tarehe 27 tunakwenda tu shopping. Tusiseme kwamba tukamalizie mechi kule, ngoma inaweza ikatupalia. Tumalize shughuli hapa hapa mapema, kwa kila mtu kwa imani yake katika kuiombea timu yetu ya Simba Sports. Na mama ile goli milioni 10 si nini? Hatua hii tunayokwendea kama vipi aongeze? Maki hatua hii kwa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, hapa kuja kuangalia Kenya, Uganda, sijui Zambia nini, tuko peke yetu. Sasa hapa kidogo mama naye akiongeza naye itakuwa nzuri na itakuwa safi. Na ina imani wana Simba wenzangu wengi, mashabiki wenzangu bado wanaomba kama kuna uwezekano basi mama angalau sisi mashabiki atupatie aeroplane, so pipa. Pipa hilo ndio unapika hata mipombe pombe ya Kiswahili Swahili. Sema aeroplane. Pipa sisi Tanzania hatuna pipa, tuna aeroplane. Si unaona tuna aeroplane ya maana. Kwa na imani kabisa mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu, kwa sisi mashabiki hata tutafutie aeroplane twende zetu kwa Madiba, na tukifika kule amsha popo mwanzo mwisho tukaipeperushe bendera yetu ya Tanzania. Na imani kabisa tukimweka Mungu wetu mbele, finali tunakwenda.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja, ukitaka kujua kuona umuhimu wa makalio, we kalia kichwa tukakaa.
Asante sana.